Tumeona polisi wanatumwa, wanazuia watu kupiga kura, watu wanahongwa kwa laini. Tukaona we should not waste our time, let us concentrate on what is important for this country. Ile kitu ambayo itaokoa nchi hii ni kumuondoa William Ruto. Tunataka tukae hapo. Na sasa tumewacha maneno mengine yote, sisi tumelenga what is important na tuko hapo.
Mheshimiwa, kwenye chama cha ODM kumeondokea kuwa na mgawanyiko. Kuna kundi ambalo linaongozwa na Sifuna la Linda Nchi na kuna kundi la pili ambalo liko na Mheshimiwa Oburu Odinga. Sifuna ameondokea kupendwa sana na vijana hapa nchini, amefanya mikutano kadhaa, na leo nikipita hapa town katikati watu wangetaka kujua, je, kuna uwezekano wa Mheshimiwa Riggy G na upinzani wa pande hii kushirikiana na kundi ambalo linaongozwa na Edwin Sifuna ambaye ni senator wa Nairobi?
Wacha nikwambie ndugu yangu, William Ruto alifikiria ni mtu mjanja sana, akagusa mlima, na nilikuwa nimemwambia asiguze mlima. Akachokora mlima, akasaliti mlima, akatesa mlima, akahangaisha mlima, akitegemea ODM na Raila Odinga. Na alikuwa na maringo sana na majivuno. Anasema mimi sihitaji mlima, sina haja na hii mlima, mimi niko na Raila Odinga. Raila alikuwa na 6.9 million, mimi nilikuwa na 7.2. I don't need Riggy G, I don't need watu ya Meru, mimi sihitaji wa Embu, sihitaji wa Kikuyu wa Kwende. Mungu ni nani? Hapo ndio tuko. Mzee wetu Raila amepumzika. ODM imesambaratika. Wale watu wa Ruto walikuwa wametegemea hakuna. Hii ODM igawanyika mara tatu, mara nne. Joho amechukua ODM moja iko Mombasa. Oparanya amechukua ODM nyingine iko Western. Ruto amebaki na ODM ile badia ya Wanga, Junet na Oburu. ODM ile ya Raila ile genuine iko na Babu Owino na Sifuna, na ni watu ya one term. Hawa wanapinga Ruto. Watu wote wa one term sisi ni watu wa moja. Hawa vijana akina Sifuna akina Babu tuko pamoja. Sio lazima ati tushinde tukipiga picha tukicheka. What is important, sisi nasema one term, Sifuna anasema one term. I believe I know somewhere along the way tutaketi pamoja tumalize hii kazi iko mbele yetu. Na ni kazi rahisi. Mambo ya ODM imesambaratika, iko ODM Bonoko ile ya mzee Oburu, Gladys Wanga na Junet Mohamed ambaye Ruto amenunua na iko kama 25%. The rest of ODM ile yenyewe the original ODM ya Raila Odinga iko na Sifuna na Babu Owino. Huyu Joho anataka kuanzisha chama ya Pwani. Huyu Oparanya anataka kuanzisha chama ya Western. Mambo ya ODM imesambaratika. UDA saa ile alinifukuza tukaondoka na mlima. UDA hakuna, imeisha. Huyu William Ruto kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tutamshinda na 70% na tuko na hakika tutamuondoa na 70%.
Rais William Ruto anasema wewe na kikosi chako hamuna agenda, hamuna hata mgombea wa urais. So nani anaenda kushindana na Ruto?
One, anasema sisi hatuna agenda, yeye ndiye yako na agenda. Agenda yake ile ametimiza na kila Wakenya wanajua ni kuteka vijana nyara na kuwaua. Ile kazi nyingine amefanya inajulikana ni kusema watoto wapigwe risasi kwa mguu. Kazi nyingine rais amefanya ni kuharibu masomo ya bure ya primary school tulipewa na Mwai Kibaki. Kazi nyingine amefanya ni kuharibu hata. Kazi nyingine Kibaki alituachia. Na ndio hiyo iwezekane, lazima Ruto kwanza aondoke. Hiyo is the most important. Bila yeye kuondoka hatuwezi faulu. Kwa hivyo agenda number 1 ni kumuondoa. Tukishamuondoa tulegeshe masomo ya primary school bila malipo. Tukishamuondoa tulegeshe maneno ya day secondary school bila malipo. Tukishamuondoa tuondoe SHA, turudishe NHIF, tufanye marekebisho. Tukishamuondoa tusimamishe mambo ya housing levy, kwa sababu hatutaki serikali ijengee watu nyumba. Hiyo hapana kazi ya serikali. Kazi ya serikali ni kujenga barabara, kuleta maji, kuweka stima, kuweka usalama na kuwezesha watu kufanya biashara. Hiyo mambo ya housing levy tuondoe. Mambo ya ubomoaji tusimamishe. Mambo ya watoto kutekwa nyara tusimamishe. Mambo ya mauaji tusimamishe. Pombe haramu inaua watu wetu tumalize. Hiyo ndio ajenda yetu. Yeye ajenda yake ni kuua watu, ni wizi, ni kuhonga watu. Hiyo ndio ajenda yake. Alafu wanasema ati sisi ati hatuna ajenda. Lakini yeye ajenda yake ni kuharibu Kenya. Hatuna haja na hiyo ajenda yake.
Tena kusema ati sisi hatuna mgombea rais, sisi tuko naye. Tutatoa wakati ikifika. Sijui ulikuwa how old in the year 2002? Ulikuwa na miaka ngapi? Miaka ngapi ulikuwa naye? Young man. Mwai Kibaki alitangazwa kuwa presidential candidate wa opposition tariki 14 mwezi ya 10 2002. Uchaguzi ukiwa tariki 27 mwezi ya 12 2002. Kati ya Kibaki kutangazwa na uchaguzi ilikuwa mwezi 2 siku 13. Mko na haraka ya nini? Tuko na 1.5 years. Hatuna haraka.
Kwa hivyo tena si wewe.
Nasema tutakubaliana. Mimi niko pale, Kalonzo ako pale, Martha Karua ako pale, Matiang'i ako pale. Tumekubaliana zote, mtu atafute kura zake, na ndio tunaendelea kutafuta na tutatembea pamoja, hatupigani, sisi ni marafiki. Pale mwisho tumekubaliana tutatoa mtu mmoja, na ni matumaini ni mimi. Mimi niko na matumaini kubwa sana.
Na wakisema sio mheshimiwa, utafanya nini? Utaondoka ama utabakia kumpa support ambaye atachukuliwa?
Nikifanya nini?
Wakisema sio wewe, utakubali?
Mimi wakisema sio mimi, wakinionyesha sababu za kutosha kwa nini sifai na siwezi toa William Ruto, waniambie ni Kalonzo, mimi nitakubali ni muunge mkono. Wakiniambia ni Matiang'i, mimi nitakubali ni muunge mkono. Wakiniambia ni Martha Karua, nitakubali ni muunge mkono. Na mimi pia nimewaomba, ikisemekana ni Riggy G, hata hao wote wakubali waniunge mkono.
Lakini wewe unataka wakubali bila masharti.
Hakuna mtu, sisi tutaongea. Unajua kura ni numbers, lazima jua ndio upite, lazima upate majority. So kutakuwa na many factors ya kudiscuss. Tutaketi chini tuongee, wewe Riggy G, kwa nini unasema unafaulu? Mimi niko na hii, ninaweza hii, niko na experience hii, niko na nini, niko na pesa, niko na magari, niko na structure. Okay, Riggy G, Kalonzo, kwa nini? Oh, nilikuwa vice president wa Kibaki, nilifanya kazi mzuri, niko na kura hizi ni Matiang'i.